Kwa majina mi naitwa William Jahome. Sasa Wakenya, kuna dalili ya Ruto kuresign. Kuna dalili ya Ruto kuresign. Dalili ya kwanza, umeona Uhuru jana wakati alikuwa kule kwa Central kwa mazishi. Uhuru akasema Gen Z, msikae hapo bure, alafu mtu anakuja anachukua jasho lenu. Unasikia? Mmefight, eh? Wamefight, alafu wengine ndio wanapewa job na hawa ndio wameleta hiyo matunda. Sasa hizo zilikuwa matamshi za Uhuru Kenyatta. At the other side, Ruto mwenyewe alienda mpaka Gatundu kwa kina Uhuru Kenyatta, former president. Wakaongea na Uhuru, wakadiscuss. Sisi zile vitu walidiscuss, sisi hatujui, lakini tuliona after 11 days watu wa Uhuru Kenyatta kwa regime yake, his last government, walipewa kazi. Former CS wa Uhuru Kenyatta walipewa job. Wakati walishapewa job after swearing in ya jamaa, Uhuru Kenyatta amejitokeza wazi wazi akaambia Gen Z, msikae hapo, mtu anakula jasho lenu bure. Unasikia? Sasa hiyo ndio dalili ya kwanza kuonyesha Ruto ana resign almost. Ya pili, Ruto alichukua wale ambao walikuwa wanampinga, tulikuwa wale ambao walikuwa opposition na bado wametuacha sisi kwa opposition. Sisi hatuwezi toka kwa opposition mpaka hii serikali ibadilishe maisha ya Wakenya wote, ndio sisi tutoke opposition. Ruto alichukua opposition wote wale ambao walikuwa wanampinga akaweka ndani. Unawekaje ndani mwenye anakupinga, eh? Unafikiria nini akiingia kwa serikali yako? Si anaharibu. Sasa Junet anaongea vile anataka, John Mbadi anaongea vile anataka, Joho former governor wa Mombasa anaongea vile anataka, tena ni CS, kwa sababu anajua hii serikali hawakupigania, eh? Hawakupigania hii serikali, they did not campaign for it. Hmm? Sasa inaweza kuwaje wewe unafikiria haja jamaa watakusaidia kwa serikali yako ama wamekuja kuharibu? Hiyo ni dalili ya ngapi? Hiyo ni dalili ya pili kuonyesha Ruto ako karibu kuresign. Dalili ya tatu, kuongeza ushuru, kuongeza deduction kwa wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi kwa zile makampuni za watu wa kibinafsi. Unasikia? Kuongeza hizo deduction. Deduction ya kwanza Ruto aliongeza, lakini ni kinyume cha sheria, ni house levy 1.5% from your salary. Hiyo inakatwa. Kwa nini inakatwa? Hautaishi kwa hiyo nyumba, hmm? Kwani kuna mwenye hana kwao? Unasikia? Hizo deduction itakasirisha wafanyakazi waende maandamano, na maandamano itakuwa kubwa, hmm? Maandamano itakuwa kubwa. Hizo deduction hizo ni dalili ya ngapi? Ya tatu kuonyesha Ruto anaweza resign anytime. Dalili ya nne ni maandamano ya kila siku. Hii maandamano ya haiwezi maliza 3 months bila watu kwenda maandamano. Na umejua serikali kupinduliwa, inapinduliwa kama watu wamefinywa, lakini sasa wanasubiri what is called immediate cause, kitu kidogo tu watu waende, watoke nje, kwa sababu umejua maandamano ya every now and then My friend, it will cause this government to go home, kwa sababu huwezi niambia kama wewe unafanya kazi nzuri, watu waende maandamano, haiwezi maliza 3 months watu wanaenda maandamano, eh? Hiyo dalili ya nne hiyo, hiyo maandamano ya every now and then. Hiyo maandamano dalili ya nne, huyu jamaa anaweza enda home, anaweza enda home. Watu wakikasirika vizuri, huyu jamaa anaweza enda home. Unasikia? Dalili ya tano. Hii dalili ya tano, hii dalili ya tano sasa ni wale ambao wako kwa serikali ya Ruto, eh? Wale ambao